Ni tenzi zenye ishara ya maombolezo ndani ya kanisa la Anglikana la Central Tanganyika jijini Dodoma, wakati wa ibada ya kumwaga aliyekuwa balozi wa Tanzania enzi za utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Balozi Job Petro Malecela Lusinde. Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa amepata fursa adhimu ya kumwelezea marehemu Job Malecela Lusinde ukarimu wake na utendaji uliotukuka ambao umejaa huruma na upendo kwa wenye uhitaji.
Ana na mimi tuna sababu ya pekee ya kumkumbuka Mzee Lusinde. Ana ameanza kazi katika serikali, katika uhudumu wa nchi kama katibu muhtasi wa Mzee Lusinde akiwa waziri wa mambo ya ndani. Mimi nilianza kazi katika serikali kama district officer cadet na nilianzia hapa Dodoma. Kuna mwandishi alisema nilianzia Mpwapwa, si wadharau wa Mpwapwa, lakini nilianzia hapa Dodoma. Kwa hivyo Bahi, Kikombo, Chinolo na watu wote nafahamu. Yeye alikuwa waziri vile vile wa local government, na nilipoanza kazi nilikuja moja kwa moja kutoka chuoni Makerere, maskini sina hela mfukoni. Yeye alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Dodoma kama mlivyosikia wasifu wake. Aliidhinisha nipate mshahara wangu wa kwanza kwa mkopo, kwa sababu serikali kuu ilichelewesha mshahara wangu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo ni historia. Kwa hivi alitufundisha kazi ya huduma kwa nchi na kwa wananchi, na aliendelea kutoa ushauri kwangu mimi particularly katika kazi kama mfanyakazi wa serikali, kama waziri, kama mhariri wa gazeti ya chama na serikali, kama balozi, kama waziri wa mambo ya nje na yeye akiwa balozi, na kama rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Namshukuru sana Baba Askofu Mkuu Mstaafu Dr. Donald Mtetemela kwa mahubiri yake. Mimi amenigusa kwa sababu yamekuwa kielelezo cha upendo wake Balozi Lusinde kwa wananchi wote na kwa nchi yake Tanzania.
Awali akizungumza wakati akiendesha ibada ya kumwaga hayati Job Malecela Lusinde, askofu mkuu mstaafu wa kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Central Tanganyika jijini Dodoma, Donald Mtetemela anaelezea sifa na weledi wa marehemu Job Malecela Lusinde, akiunasibisha na weledi wa viongozi wa sasa katika kuitumikia jamii.
Lakini zamani unapoenda kwenye siasa, mwalimu alipaswa kuacha kazi yake ya ualimu ya mshahara, aendee kazi ya siasa isiyo na hakika ya mshahara. Moyo wa kujitoa, kwa sababu alilitazama taifa. Unajua kuna watu wengi wanaingia vyeo sio kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu, lakini kwa ajili yao wao wenyewe. Na sasa tunaelekea kwenye mauchaguzi. Wakumbukeni hawa kina Balozi Lusinde, kwa sababu waliingia siasa katika wakati ambapo hakuna kwamba utapata mambo ya kufaidia, hakuna kitu ulichoamini moyoni mwako ndicho kinachokusukuma kuwabeba jamii na watu ambao unaitwa kwenda kuwatumikia. Tamaa haikuwa na nafasi kwa wale waliotaka kuinuka katika nchi ili waweze kuijenga nchi yenye amani na maendeleo. Hata anapolala hapa leo amemaliza si kama tajiri mkubwa. Na mimi nimeshatangulia kusema utajiri sio kitu kibaya. Maana nikisema utajiri ni kitu kibaya, nitakuwa narejea habari za majaribu ya Yesu. Shetani alipomwambia Bwana Yesu, ukiamka kunisujudia nitakupa dunia yote na mali zake. Na Yesu alikataa kwa sababu shetani hana hizo mali. Mali zinatoka kwa Mungu. Nimesema mali Si mbaya, ila namna unavyozitumia.
Familia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere imewakilishwa na mwenyekiti wa kigoda cha Mwalimu Mzee Joseph Butiku na spika mstaafu Mama Anne Makinda, wanaoelezea uzalendo wa kiwango cha juu cha viongozi wa namna ya Mzee Job Lusinde wakati wa uongozi wa serikali ya awamu ya kwanza chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Familia ya kina Malecela kule kwetu ni marafiki na ni ndugu. Tumeshirikiana tangu mwanzo katika mambo mengi kabisa. Kama mlivyosikia, Mzee Lusinde alipewa heshima ya kwanza kabisa, si ya uwaziri, ni ya kushirikiana na Baba wa Taifa katika kuunda na kusimamia kukua kwa chama cha TANU siku hizo. Na sijui kama alikuwa wa kwanza, lakini mkutano mmoja hapa Mzee Malecela ananiambia watu 2000 alitengeneza Mzee Lusinde, na wakafahamiana na Mwalimu na wakawa walimu wawili. Baadaye mzee huyu nimesikia mara nyingi alikuwa miongoni mwa waziri watano. Mnisamehe niwataje. Yuko yeye Lusinde, yuko George Kahama, yuko Abdalla Fundikira, yuko Tewa Said Tewa na yuko Sir Ernest Vese ambaye baadaye alikuwa ni waziri wa fedha katika serikali yetu ya kwanza kabisa. Hao watu, na baadaye tuseme Mzee Malecela, yeye alikuwa mkuu wa mkoa huko Mwanza, wakati huo kijana kabisa, ingawa hata sasa anaonekana kijana. Basi uhusiano wa familia ya Mwalimu uko huo wa kazi, uko wa chama, uko wa kazi serikalini. Ni udugu, ni ushirikiano, ni kuheshimiana na kupendana.
Mzee Lusinde na Mama Sara, nimesikia kifo chake, kwa kweli nilishindwa kutokuja. Nishindwa kutokuja. Haya yote mliosikia lazima tuseme wote. Yaani mpaka nilikuwa nasimia kwamba wale mawaziri wa kwanza wa Mwalimu, nilikuwa naeleza wenzangu kwenye gari, walikuwa na tabia moja. Na tabia naona amesema Butiku. Ukimkumbuka mnayekumbuka Balozi Kahama, unakuta anafanana na tabia hizi hizi. Yaani walikuwa watu wanaopenda watu wote na saa zote utakuta ni watu ambao wana upendo wa ajabu sana. Tena wana upendo hata na kwa wake zao. Hata kwa wake zao. Kwa hiyo ni watu walikuwa tofauti. Sasa unaanza kujiuliza, ndio unapata majibu anasema Butiku hapa. Mwalimu na baraza lake kwanza, upendo, yani ilikuwepo ile uzalendo kwa maana hiyo. Upendo kwa maana hiyo ya upendo hasa.
Viongozi mbalimbali wa chama na serikali, waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa Profesa Palamagamba Kabudi, mwakilishi wa baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi CCM Kapteni mstaafu John Chiligati na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe wameelezea namna ambavyo wamemfahamu marehemu Job Malecela Lusinde.
Alipopewa ubalozi China, nchi ambayo ina mahusiano ya karibu kabisa na Tanzania, alifanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Sote tukumbuka mwaka 77 yalitokea mambo ambayo hayakuwa ya kawaida kati ya Tanzania na Kenya. Baadaye mahusiano kati ya sisi na Kenya yaliporejea mwaka 84, Mzee Job Lusinde aliteuliwa kwenda kuwa balozi wetu Kenya, ili kwenda tena kujenga mahusiano mazuri na Kenya. Akaenda kufungua ubalozi Kenya ambao haukuwepo, na kwa kweli alifanya kazi kubwa ya kurejesha mahusiano mazuri ambayo tunayo.
Mzee Lusinde amekuwa kiongozi katika chama chetu tangu wakati wa TANU kama ambavyo wasifu wake uliosomwa hapa. Kwa ni kiongozi wa muda mrefu, amekitumikia chama kwa muda mrefu na kwa kiwango cha hali ya juu kabisa cha utumishi wake. Mnapomwomboleza nyinyi ndugu, jamaa, marafiki na Chama cha Mapinduzi, vile vile kiko nanyi katika kuomboleza.
Nyadhifa mbalimbali ambazo alizishika ndani ya chama. Wadhifa wa mwisho alikuwa mjumbe wa baraza la wadhamini wa chama. Ameshika karibu ya miaka 10 akiwa mwenyekiti, akiwa ndiye anaangalia mali zote za Chama cha Mapinduzi popote pale zilipo.
Kati ya watu wachache sana walionilea kiuongozi na kisiasa vile vile, mmoja wapo alikuwa Mzee Lusinde. Ukiwa kwenye bodi yake Mzee Lusinde utajua kila kitu, pamoja na kuunda hizi kamati ndogo ndogo, alikuwa anatuzungusha wote mpaka ujue kila kitu kwenye TANAPA. Ndio maana sasa hivi naweza kusema ni kwa kamati zote.
Waziri Mkuu mstaafu Mzee John Samuel Malecela, ambaye ni mdogo wa marehemu Job Malecela Lusinde, amewataka wanafamilia kuendeleza na kuyaenzi mema yote ya kiongozi huyo wa familia.
Kwa sisi wa ukoo wa Malecela, la kwanza, yote haya mema yaliyosemwa juu ya ndugu yetu, juu ya kaka yao, juu ya baba yetu, sisi wakina Malecela jibu letu liwe kwamba tangu sasa na hasa vijana, haya mema yote yaliyosemwa juu ya ndugu yangu, kaka yangu, kwetu iwe nyota ya kutuongoza ili na sisi tufike huku ambako mwenzetu amefika. Lazima tufuate haya mema yaliyosemwa hapa.
Akiwakilisha serikali wakati wa mazishi ambayo yamefanyika kwenye makaburi ya Kikuyu hapa jijini Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema utumishi wa umma wa marehemu Job Malecela Lusinde ni wa kuigwa na kwamba serikali itaendelea kutambua mchango wake katika maendeleo ya taifa letu.
Upande wa serikali, mzee wetu Balozi Job Lusinde anayo historia ndefu ya utumishi wa umma ndani ya serikali. Na kwa upande wa serikali, kwa kutambua mchango wake ambao umeutoa kwenye nchi hii kutoka awamu ya kwanza, hatuwezi kuusahau. Kwa ujio wa marais wote hapa wastaafu unatokana na kutambua mchango wa mzee wetu Balozi Job Lusinde. Na Wanadodoma ambao mko hapa mnatambua kwamba mzee wetu hata baada ya kustaafu ameendelea kufanya kazi nyingi ndani ya serikali, lakini kwa jamii inayomzunguka, na alikuwa miongoni mwa wazee maarufu wa hapa Dodoma, na bado alikuwa anaendelea kushirikiana vizuri na serikali, na sisi ambao tuko madarakani sasa tulikuwa tunaendelea kunufaika na mchango wake wakati wote wa uhai wake, na sisi tukiwa ndani ya serikali hii.
Mazishi ya marehemu Balozi Job Petro Malecela Lusinde yamewakutanisha takriban viongozi wote wakuu wa nchi wakiwemo marais wastaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mzee Benjamin Mkapa, Mzee Jakaya Kikwete na mawaziri wakuu wastaafu Frederick Sumaye na Edward Lowassa. Kutoka hapa jijini Dodoma, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.